Karibuni sana. Leo tumekuja hapa kwa jambo moja tu, ni kuwaelezeni matokeo ya kesi iliyofunguliwa na Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania TFF dhidi ya Haji Sunday Manara, ambayo tumeshaikalia kikao, tumeshaizungumza na leo ni kusomewa uamuzi wa kamati kuhusu kesi hiyo.
Shauri la maadili namba 6 la mwaka 2022 kati ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF dhidi ya ndugu Haji Manara. Maelezo ya shauri. Kamati ya maadili ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF ilikutana kuanzia tarehe 11 Julai 2022 katika ofisi za TFF zilizoko katika uwanja wa Kumbukumbu ya Karume, Dar es Salaam. Katika kikao hicho, kamati ilipitia malalamiko yaliyowasilishwa na Sekretarieti ya TFF kumhusu ndugu Haji Manara, msemaji wa klabu ya Yanga, ambaye anadaiwa kumtishia na kumdhalilisha rais wa TFF ndugu Wallace Karia siku ya Jumamosi tarehe 2 Julai 2022 kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam kati ya Yanga na Coastal Union katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha. Secretariat ilileta mashtaka mawili. Katika shtaka la kwanza lilihusiana na kosa la offensive behavior contrary to Article 73 sub-article 5 of the TFF Ethics Code 2021. Particulars of the offense. Haji Manara, Young Africans Sports Club official spokesman, on 2nd of July 2022 at Sheikh Amri Abeid Kaluta Stadium, VVIP guest area, during Azam Federation Cup final match between Young Africans Sports Club and Coastal Union Football Club, did use offensive gestures and language to the president of the Tanzania Football Federation, Mr. Wallace Karia. Quoting his statements, Haji Manara said, "Wewe unanifuatafuata sana na hii ni mara ya tatu. Sikuogopi kwa lolote, kwa chochote, na nina uwezo wa kufanya lolote na huna uwezo wa kunifanya chochote." While knowing that saying the said wording that is unsporting behavior and may lead to the damage of reputation and image of football in Tanzania. Kosa la pili lilikuwa ni threat or coercion contrary to Article 73 sub-article 6 of the TFF Ethics Code 2021. Particulars of the offense. Haji Manara, Young Africans Sports Club official spokesman, on 2nd of July 2022 at Sheikh Amri Abeid Kaluta Stadium, VVIP guest area during Azam Federation Cup final match between Young Africans Sports Club and Coastal Union Football Club, did threaten the president of Tanzania Football Federation, Mr. Wallace Karia. Quoting his statements, Haji Manara said, "Wewe unanifuatafuata sana na hii ni mara ya tatu. Sikuogopi kwa lolote, kwa chochote, na nina uwezo wa kufanya lolote na huna uwezo wa kunifanya chochote." While knowing that saying the said wording that is unsporting behavior and may lead to the damage of reputation and image of football in Tanzania. Mlalamikiwa alisomewa mashtaka na kusema si kweli katika mashtaka yote mawili. Upande wa mlalamikiwa uliwasilisha mapingamizi ya awali mawili siku ya tarehe 11 Julai 2022. Pingamizi la kwanza lilidai kuwa this suit is barred in law for being brought by incompetent party. Kamati ilitupilia mbali pingamizi hilo kwa kuwa upande wa mlalamikiwa haukutoa tafsiri sahihi ya neno suit. Kamati ilishawahi kulitolea maamuzi katika mashauri yaliyopita. Kamati iliahirisha shauri hadi tarehe 20 Julai 2022 kwa ajili ya kutoa maamuzi ya pingamizi la pili lililosema the charges brought against the respondent are barred in law for offending Regulation 11 Subregulation 3 GN number 441 of 10th December 1999 Regulations for the Registrations of Sports Associations ili kulipitia na kisha kuendelea na shauri. Kamati iliamua kuendelea na shauri. Mawakili wa mlalamikiwa walitoa taarifa kuwa walikuwa wanawasiliana na mteja wao ndugu Haji Manara hadi usiku wa tarehe 19 Julai 2022 na walikuwa wanamwandaa kwa ajili ya kuja kwenye shauri. Hata hivyo, ilipofika asubuhi ya tarehe 20 Julai 2022, mteja wao alikuwa hapatikani. Walipoamua kwenda kazini kwake, walijulishwa kuwa mteja wao amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Kamati iliomba kupewa uthibitisho wa kulazwa kwake, ambapo mawakili hao waliwasilisha fomu ya uchunguzi wa afya yenye kumbukumbu namba 28 382 mkwaju 2022 ya tarehe 20 Julai 2022 kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Kamati ilipoipitia fomu hiyo ilibaini kuwa hakukuwa na mahali popote ilipoonyesha kuwa mlalamikiwa amelazwa wala kuonyesha tatizo linalomsumbua, bali ni vipimo vya kawaida vya afya. Kamati itawasiliana na vyombo husika ili kupata uthibitisho wa uhalali wa fomu hiyo. Kamati iliamua kuendelea na shauri kwa sababu zifuatazo. Moja, fomu iliyowasilishwa sio ripoti ya daktari inayothibitisha ugonjwa au fomu ya kulazwa hospitali kama inavyodaiwa. Mlalamikiwa akiwa na mawakili wake aliwasilisha utetezi wa maandishi kwenye shauri tarehe 11 Julai 2022. Maelezo hayo waliyatoa mbele ya kamati kwa maandishi na kuomba yapokelewe, na kamati iliyapokea. Kwa mantiki ya kesi za maadili na maagizo ambayo hutolewa, mlalamikiwa anao haki ya kutokea yeye mwenyewe au kutuma mwakilishi au kuleta utetezi kwa maandishi. Mlalamikiwa alifanya yote hayo kwa moja, yeye mwenyewe kufika mbele ya kamati tarehe 11 Julai 2022 ambapo alisomewa mashtaka na kukana. Mbili, kutuma mawakili wawili kumwakilisha siku ya tarehe 11 Julai 2022 na tarehe 20 Julai 2022. Na tatu, kuwasilisha utetezi wake kwa maandishi ambapo aliomba upokelewe na kamati ilipokea siku ya tarehe 11 Julai 2022. Kamati iliendelea na shauri, lakini mawakili wa mlalamikiwa walieleza kamati kuwa mteja wao amewaagiza wasiendelee na shauri bila yeye mwenyewe kuwepo. Kamati iliridhia waondoke kama mteja wao alivyotaka baada ya kuwajulisha kuwa shauri litaendelea kusikilizwa upande mmoja.